Taifa Leo limewapoteza watu 10 kutokana na makali ya virusi vya corona, huku watu wengine 394 wakiambukizwa. Takwimu za maambukizi zaidi na hata maafa zionekani kuwavunja moyo wa Kenya dhidi ya kusafiri mashambani, wengi wakisema ni lazima wajumuike na familia zao. Gatete Njoroge anaarifu kuhusu pishe pishe inayoshuhudiwa kwenye vituo vya usafiri hapa Nairobi.
Ni hali tunayokumbana nayo pindi tu tunapowasili katika kituo cha mabasi cha Country Bus. Wasafiri hawa waliosubiri tangu mwendo wa saa 1 asubuhi kuwasili kwa gari lao, wakisubiri kufunguliwa kwa lango la basi hili, na linapofunguliwa inakuwa ni mwenye nguvu mpishe, wengine wakiweka mabegi yao kupitia madirisha. Kando yao kuna wale ambao bado wanasubiri magari ya usafiri. Kulingana nao, kuwepo kwa janga la corona sio kizuizi kwao kujumuika na wapendwa wao.
Serikali imeshindwa na corona, waache Mungu aponeshe corona. Watu waachiliwe waende nyumbani wakaonane na jamaa.
Hiyo off mimi sina on my own. Sasa inanibidi tu niende sikukuu.
Hali ilikuwa sawia katika steni za magari maeneo ya Afya Center na Mfangano, ambapo wasafiri walifika kwa wingi, baadhi ya wahudumu wa matatu wakilazimika kuwahusisha wenzio wanaobeba katikati mwa jiji kuwasafirisha baadhi ya abiria kutokana na ukosefu wa magari. Katika harakati hizi za usafiri, kuna wale ambao hawazingatii maagizo ya Wizara ya Afya ya kujikinga.
Kitambo tulikuwa tunalipa 800, 1000, sasa hivi tunaambiwa ni 15. Ya kwa hiyo iko juu, pesa hakuna.
Haya yakijiri wakati ambapo taifa limewapoteza watu 10 na kufikisha idadi ya waliofariki kwa watu 1614. Idadi ya maambukizi sasa imefikia 92,853 baada ya watu 394 kupatikana na virusi hivyo. Wagonjwa 424 wamepona na kufikisha idadi ya waliopona kufikia 74,403. Wagonjwa 810 wamelazwa hospitalini, 46 wakiwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.